Sisi kwa upande wa serikali tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya mama huyu ambaye alituzalia Mheshimiwa Profesa Mkenda, waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, ambaye amekuwa mtendaji na kiongozi mahiri sana katika utumishi wa umma tangu alipokuwa anafundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara moja na mimi, idara ya uchumi, na katika nafasi mbalimbali pia alizoshika serikalini. Mama huyu ametuachia pia watoto wengine tunawaona hapa na tuko wengi, kumbe hawapo na akina Mtaka pia, ambao tunatumikia nchi yetu katika sehemu mbalimbali. Na hakika taifa linaendelea kufaidi matunda ya malezi bora, nidhamu, kujituma, lakini pia hata kujitoa kwa ajili ya familia. Tumejifunza pia uchapakazi kwa huyu mama. Kwa hiyo tunaendelea kufaidi matunda ya huyu mama, na tunawaomba sasa wazazi wote tujifunze kutoka kwa mama huyu ambaye sasa amemrudia muumba wake. Nasi tufanye jitihada kusomesha watoto, kuwafundisha maadili mema, kushika dini yao kiadilifu na kufanya kazi kwa bidii kwa faida yetu wenyewe, familia na taifa. Yatupasa nasi tujiandae kumrudia muumba wetu, maana tumeambiwa hatujui siku wala saa zamu yetu itakapofika. Niliwauliza hapa nani yuko tayari kumfuata mama? Sikuona hata mkono hata mmoja. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitahidi kuishi vema na binadamu wenzake na kufanya kazi kwa bidii katika nafasi zetu mbalimbali ili kutoa mchango mzuri kwa familia na taifa, ili tuweze kuacha historia nzuri na mifano bora ya kuigwa na jamii inayotuzunguka. Mama huyu yeye amemaliza kazi yake, na bila shaka, na ndicho tunachomsihi Mungu ampatie tuzo kwa jitihada kubwa ambazo amefanya kumpendeza Mungu na jirani zake wakati alipokuwa akiishi nasi. Naomba nimalizie. Serikali inaendelea kuwapa pole wafiwa wote, na muwe na tumaini la kukutana na mama yetu Sekunda Massawe huko mbinguni.